Kwa wale ambao wanataka kubadilisha lugha kwenye application ya Taobao, utaingia kwenye application hapa, ipo Kichina. Utakachokifanya ni utakuja chini hapa kwenye duara kushoto, kulia, utakwenda kwenye setting, utagonga setting. Hakikisha unakuja kwenye haya maandishi ya Kichina ya tano kutoka juu, 1 2 3 4 5 hapo. Sasa hapa utakutana na Kichina na ukigonga hapa utakuta kuna lugha USD, iache kama ilivyo. Kitu muhimu ni utakuja hii ya katikati, yani ambayo iko juu ya hii USD. Utakuta hapa kuna lugha hii maana yake ni Chinese kwa Kichina, na huwezi kukuta lugha nyingine hapa. Kwa mfano chini hakuna selection nyingine, lakini utakuja ya juu, yani ya kwanza katika hizi tatu ambayo ni hii hapa, utakutana na maandishi ya Kichina. Hizi ni nchi, na ukishuka mpaka chini hii ya mwisho ambayo ndio inatiki, hii ni global. Sasa ya tatu kutoka chini ni South Africa. Kwa sababu South Africa wanatumia Kiingereza, ukigonga hii ya tatu ambayo ni hiyo, automatic itabadilika Kiingereza, na hapa utaona imeandikwa Republic of South Africa na imekaa Kiingereza. Utakuja confirm hapa na utagundua zote zimekaa katika lugha ya Kiingereza. Mfano nikiingia kwenye hii sijui ni maharage, utaona hapa ipo Kiingereza na utaendelea. Hiyo ndio njia ya kubadilisha lugha kutoka Kichina kwenda Kiingereza kwenye application ya Taobao. Kama umenufaika na chochote kwenye video hii, usisahau kulike video yetu na kusubscribe ili upate video nyingine nzuri zaidi. Asante, karibu.